Yes bana, kombe la shirikisho barani Afrika limemalizika huko nchini Algeria katika uwanja wa 5 Julai, ndivyo jina la uwanja linaitwa katika jiji la Algiers huko nchini Algeria. Sasa hii ni mechi ya pili ambayo Yanga imeibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufanya aggregate kuwa bao 2-2 baada ya game ya kwanza kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga kukubali kichapo cha goli 2-1. Sasa Algiers kwa maana ya USMA ama USM wameweza kunufaika na goli la ugenini baada ya kufunga huku nyumbani mabao mawili na kule Yanga amekuja kupata goli moja. Kwa hiyo USM Alger wakatangazwa kuwa mabingwa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2023. Sasa ukiachana na ubingwa huu ambao klabu ya Yanga imepoteza, basi ni historia kubwa tayari imeandika. Ni historia ambayo Yanga imejitengenezea kushinda mechi 4 kwanza ugenini katika hatua makundi, lakini pia hatua robo finali, nusu finali mpaka hatua ya finali. Ameshinda Yanga mechi 4 ugenini, 2 zikiwa ni za Waarabu kwa maana ya Club Africain, lakini pia timu ya USM Alger, ukiachana na Marumo Gallants, lakini pia TP Mazembe, lakini ukiachana na draw ambayo aliweza kuipata kwa Rivers, au sio? Sasa kikubwa ambacho nakizungumzia hapa ni kutokana na save ambayo ameifanya Djigui Diarra. Almost kama kwenye dakika ya 50 na hivi, Djigui Diarra bana aliweza kupangua penalty ambayo kama ingewezekana ingefungwa. Yule mpigaji kwa maana Belaini angekuwa sasa hivi ana magoli 4, lakini pia ule uwiano wa magoli ungekuwa ni 3-2. Sasa unaweza ukaona kuna distance kubwa tayari hapo, na matumaini ya klabu ya Yanga kushika ubingwa yangekuwa yameisha. Sasa save ambayo ameifanya Diarra katika mchezo huo wa leo umemfanya Diamond Platnumz kusema chochote kuhusiana na kile ambacho Djigui Diarra ameweza kukifanya. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz wa Insta story, yeye ameandika kwamba either tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Djigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Sasa ni kama swali alikuwa amewaachia fans wake waseme wenyewe, mnataka nimpe kitu gani zawadi, zawadi gani Djigui Diarra. Kama ambavyo tunamjua Diamond Platnumz, yeye zawadi zake nyingi huwa mara nyingi anatoa magari na vitu kama hivyo. Sasa tutegemee kuona gari pengine ama fedha. Baada ya Insta story ya Diamond kuandika hivyo, Baba Levo alikuja kutusanua kuhusiana na kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakuja kukitoa kama zawadi kwa Djigui Diarra kutokana na save ambayo ameweza kuifanya katika game ya leo dhidi ya USM Alger. Baba Levo ameandika kwamba kuna dalili za Diamond kumpa milioni 100 kipa wa Yanga, akamaliza na emoji. Hiki ndicho ambacho Baba Levo yeye anasema, kwa sababu huwezi kumbishia sana Baba Levo cause ni mtu ambaye yuko karibu na Diamond Platnumz na mara nyingi wanapiga story. Inawezekana kabla hata kuandika Insta story hiyo walizungumza na Baba Levo pengine kwamba kuna kitu natamani kukifanya kwa Djigui Diarra kutokana na hiki ambacho ameweza kukionyesha katika game hii ya finali. And kwenye caption akaendelea kusema kwamba kipa wa Yanga Diarra amemfurahisha sana Diamond Platnumz, ameahidi akirudi aje Wasafi au tutamfuata ofisi za Yanga kumpa zawadi yake. Hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kumaliza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost feed ikihusiana na jibu ambalo Diamond Platnumz analisubiria kutoka kwa wana Yanga, lakini pia kwa mashabiki ambao wanatamani Djigui Diarra apate zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa inawezekana kama ambavyo amesema Baba Levo hapa, zaidi ya milioni 100 zitaenda kwa Djigui Diarra, lakini pia tutegemee kuona zawadi ya gari kutokana na hulka ya Diamond Platnumz katika utoaji wa zawadi ambao mara nyingi huwa akitoa gari kutokana na kile ambacho yeye huwa anavutiwa. Sasa ni gari gani pengine kama akiamua kutoa, hatutegemei kuona gari ndogo ndogo, kwa sababu huwa sio michezo yake Diamond Platnumz. Inawezekana ikawa ni moja ya gari kali yenye thamani kubwa sana kutokana na hiki ambacho amekifanya. Sasa ule msemo wa Haji Manara kwamba Diamond Platnumz anahamia Yanga utakwenda kutimia sasa, kwa sababu ya namna ambavyo anajaribu kuonesha furaha yake kwa kile ambacho klabu ya Yanga inazidi kukifanya. Hata katika posti hapa ameweza kuandika kwamba tushinde ama tushinde. Kwa hiyo amejijumuisha yeye akiwa ni moja ya shabiki wa klabu ya Yanga, ukiachana na swala la kiuzalendo ambalo wanasimba wengi wajalionyesha, yani tena ukweli au sio? Kama we ni shabiki wa mpira utakuwa unaelewa nini nakimaanisha. Kuna baadhi ya wanasimba wameonyesha kweli uzalendo, lakini wengi wao Hawajaonesha ile chachu ya kuwa mzalendo wa kile kitu ambacho anafanya, akiwemo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye yeye huwa anatumia kauli ambazo ukizifungua fungua ni kauli za kejeli kutokana na kile ambacho yeye anakiamini. And of course sio case, kwa sababu ni sio lazima na ni hulka ya kila mtu kuamua kile ambacho anakifeel. Sasa niambie mtizamo wako wewe, unafikiria Diamond Platnumz atampa kitu gani Djigui Diarra, fedha ama gari, kutokana na kile ambacho huwa anakiamini? Niwekee comment yako hapo kwenye comment section, lakini usisahau kusalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji.